Kutembea katika nuru, mtumishi wa Mungu.
Kutembea katika nuru mwalimu.
Na mtumishi,
Yohana 8:12 mwalimu soma.
kitabu ni Yohana 8 mstari wake ni wa 12. Biblia inasema, ndio mtumishi, ndio
Mwalimu, unajua tukitangaza habari za Yesu lazima tuweze kutembea katika nuru.
ni lazima tutembee katika mwangaza.
Yohana 8:12 mwalimu wangu soma.
Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Pumzi ya Mungu inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema nini mwalimu?
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Lakini Yesu akasema yeye ndiyo nini mwalimu?
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Mwalimu amaliza.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Lakini yeye ambaye atafanya nini mwalimu?
Yeye atakayemfuata Yesu Kristo hata kwenda gizani kamwe, hata kwenda gizani kamwe, hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima, atakuwa na nuru ya uzima.
Yeye ambaye atamfuata Yesu Kristo atafanya nini mwalimu wangu? Atakwenda wapi mwalimu? Mwalimu maliza. Bali atakuwa na nini mwalimu? Atakuwa na nuru ya uzima. Mwalimu, Yohana 12:46.
Na mtumishi, Yohana 12 mstari wake ni wa 46, Biblia inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Mwalimu soma. Lakini Yesu anasema nimekuja ili nifanye nini mwalimu?
ili awe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani, ili kila mtu amwaminie asikae gizani.
Mwalimu soma. Ili kila mtu afanye nini mwalimu? Ndio mwalimu, ukimwamini Yesu utakaa wapi?
Na mtumishi, utakaa katika nuru,
Na yeye mwenyewe anasema ni nini mwalimu?
ya kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu.
Yeye ni nuru. Sasa tunajifunza nuru, na tunapojifunza tunajifunza Yesu mwalimu, maana yeye anasema yeye ni njia, kweli na uzima.
Tunajifunza nuru, tunajifunza kuhusu Yesu. Ndiyo mtumishi.
Mwalimu, Yohana 14:6
Yohana 14 mstari wake ni wa 6, Biblia inasema, Yesu akamwambia,
tunatembea katika nuru mwalimu. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndimi nini mwalimu wangu?
mimi ndimi njia, mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba,
Lakini mtu yeyote haji kwa nini mwalimu?
mtu hawezi kuja kwa Baba
Wewe huwezi fika kwa Baba ila kwa nini mwalimu? Maliza.
ila kwa njia ya mimi Yesu Kristo.
Ila kwa njia ya mwana wa Mungu mwalimu.
Ndiyo mtumishi,
Sasa inafaa tumfuate Yesu. Tukimfuata Yesu mwalimu, tunaitwa Wakristo, na yeye ndiyo njia.
ndiyo mtumishi, tunaitwa Wakristo. Ndiyo, na tena ni ukweli.
Lazima tujifunze kwake. Mambo ya Walawi mwalimu 20:22.
Mambo ya Walawi, kitabu ni Mambo ya Walawi.
Mwalimu soma.
Mambo ya Walawi ngapi, mtumishi wa Mungu?
Mambo ya Walawi 20 mstari wake 22 mwalimu wangu.
Mambo ya Walawi 20:22, Biblia inasema,
Lazima tutembee katika nuru mwalimu, soma.
basi zishikeni amri zangu zote.
Lakini mkitaka kutembea katika nuru, maandiko inasema basi nini mwalimu wangu?
Ni lazima tuzishike amri za Mungu zote zote, na hukumu zangu zote,
Lazima tuzishike amri nini mwalimu? Mwalimu soma. Tukishika amri zake zote na nini mwalimu?
na hukumu zake zote, na kuzifanya.
Na hukumu zake zote. Mwalimu, ukitaka kutembea katika nuru, kumbe lazima ufanye nini?
Na mtumishi, lazima ushike amri zote, si moja, umevunja zote.
Uzishike amri zote mwalimu. Na ukivunja moja mwalimu, umevunja zote.
Ndiyo mtumishi.
Mwalimu umemaliza?
Biblia inaendelea kwa kusema, basi zishikeni amri zangu zote
Mwalimu maliza. Basi zishikeni amri zangu zote, Yesu anasema, na hukumu zangu zote na kuzifanya mwalimu.
na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo
Ili nini mwalimu?
nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike.
Ndiyo mwalimu. Mwalimu maliza. Safi mwalimu.
Na mtumishi, Ezekieli 20 mstari wake ni wa 16.
Ezekieli 20:19. Tunafunza watu mwalimu kutembea katika nuru.
Ezekieli ngapi mtumishi?
Ezekieli 20:19
Ezekieli 20:19, Biblia andiko takatifu inasema,
ambayo tena ni pumzi ya Mungu inasema.
mimi ni Bwana,
Lakini Mungu anasema nini mwalimu?
mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu.
Mimi ni Bwana Mungu wenu. Lazima kumbe mwalimu, tukitaka kutembea katika nuru tufanye nini mwalimu?
Ndio
Soma.
tuenende katika amri za Mungu, mkazishika hukumu zangu
Maliza. Mwalimu, lazima tuenende katika amri zake na pia kuzifanya nini?
na kuzitenda.
Kuzitenda mwalimu.
Ndio mtumishi, nimemaliza.
Mwalimu maliza. Umemaliza mwalimu wangu?
Ndio mtumishi.
Yohana 14:15.
Yohana 14 mstari wake ni wa 15.
Mwalimu, tunajifunza kutembea katika nuru,
Tunatembea katika nuru.
na kukitembea katika nuru lazima tushike amri mwalimu.
Ndio mtumishi, lazima kuwepo na sheria.
Lazima kuwepo na sheria mwalimu, na tunataka tuone ukivunja hiyo sheria ni nini itafanyika mwalimu.
Ndio mtumishi, Ndiyo mtumishi.
Lakini Kabla ya hapo mwalimu, Yohana 14:15.
Yohana 14:15, mkinipenda
Lakini wewe kama unapenda Yesu, mwalimu soma.
mutazishika amri zangu.
Mkinipenda mtashika nini mwalimu?
Tukimpenda Mungu tutazishika amri zake.
Mkinipenda mtashika amri zake mwalimu.
Ndiyo mtumishi.
Mwalimu, kumbe huwezi danganya watu unapenda Mungu
Ndiyo, huwezi danganywa unapenda Mungu na usishike amri za Mungu tena zote.
na aushike amri. Kumbe ukishika amri tena zote mwalimu, itakuwa unapenda nani?
Ndiyo mtumishi, unampenda Mungu.
Unampenda Mungu. Mwalimu, Yohana 14:21.
Na mtumishi, Yohana 14:21
Tupa habari.
Biblia inasema hivi, yeye aliye na amri zangu
Pumzi ya Mungu inasema, lakini wewe ambaye uko na amri za Mungu na pia kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
wewe utakuwa unapenda Mungu. Na tena kama unapenda Mungu, Mungu wa mbinguni atakupenda wewe. Mwalimu soma tena.
Na Biblia inaendelea kwa kusema, inarudia ikisema, yeye aliye na amri zangu
Mwalimu rudia andiko. Lakini yeye aliye na amri zangu na pia si kukuwa tu na amri, ni kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
yeye ndiye anipendaye. Na wewe kama unapenda Yesu utapendwa na Mungu.
Utapendwa na Mungu, nami nitampenda
Mwalimu soma. Na Mungu pia atakupenda mwalimu.
na kujidhihirisha kwake, na kujidhihirisha kwake.
Na kudhihirisha nini mwalimu? Mathayo 19:16 mwalimu.
Mathayo 16:19, 19:16, Mathayo, Biblia inasema,
19:16 mwalimu. Na uteremka mpaka 19 mwalimu wangu.
na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, nimetulia.
Natazama nini mwalimu? Mwalimu sikiza mwalimu. Kulikuwa na mtu mmoja akamwendea Yesu akasema nini mwalimu?
Ndiyo mtumishi akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Akamwambia Yesu, mwalimu mwema, nitende jambo gani jema mwalimu?
ili nipate uzima wa milele?
Ili nifanye nini mwalimu wangu?
Ili nipate uzima wa milele?
Teremka na maandiko mwalimu.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Lakini Yesu akamwambia, mbona unauliza habari ya wema wewe?
Aliye mwema ni mmoja,
Ambaye ni mwema ni mmoja, na ni nani mwalimu? Ni Mungu. Mwalimu soma tena.
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Lakini wewe kama unataka kuingia kwa uzima, usishike nini mwalimu wangu?
uzishike amri, uzishike amri.
Usishike amri.
Akamwambia, zipi?
Akasema nini? Huyo mtu mwalimu akauliza Yesu, akamwambia hizo amri ni zipi?
Akauliza, ndiyo, zipi? Yaani ni amri gani hizo?
Ni amri gani? Kwa sababu Yesu amesema kama anataka kumpenda mwalimu, kama anataka arithi uzima wa milele, lazima arithi, lazima azishike amri.
Ndiyo mtumishi, azishike amri. Ndiyo mtumishi.
Na hizo amri yeye ameuliza ni kama gani?
Ndiyo Yesu akasema, ni hizi:
Mwalimu soma. Lakini Yesu akasema ni hizi, wacha tukupe amri sasa.
usiue,
Wewe usiue, tena wewe usizini, wewe usiibe, tena usifanye nini mwalimu?
usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako
Usishuhudie uongo wewe. Tena kama wewe ni kijana, uheshimu baba yako na mama yako.
na mama yako, na mpende jirani yako,
Mwalimu soma. Na pia ukuwe na upendo. Upende nani?
umpende jirani yako kama nafsi yako, kama nafsi yako.
Upende jirani yako kama nafsi yako. Mwalimu maliza.
Yule kijana akamwambia,
Lakini yule kijana akasema nini?
haya yote nimeyashika.
Mwalimu tulia.
Nimetulia mtumishi.
Aliuliza mwalimu mwema, atafanyaje ndipo arithi ufalme wa mbinguni mwalimu?
Ndiyo mtumishi,
Lakini Yesu akamwambia lazima usishike amri, na akamsomea amri.
asishike amri. Ndiyo,
Mwalimu, hata shule iko na sheria na lazima ufuate sheria, na ukikairi sheria utakuwa umetenda dhambi, kwa sababu ukienda kinyume na sheria utakuwa umeasi, na kuasi ni kutenda dhambi.
shule iko na sheria, ni lazima. Ndiyo, utakuwa umetenda dhambi. Ndiyo, ndiyo,
Mwalimu wangu, mwalimu, umefika na mstari wa ngapi mwalimu?
ndiyo mtumishi. Na mtumishi, nimefika mstari wa 20.
Lakini mwalimu kumbuka, nisomee Kumbukumbu la Torati 5:7.
Ndiyo, Kumbukumbu la Torati 5 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema hivi.
Tupa habari mwalimu.
Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tena Mungu anatuambia usiwe na nini mwalimu?
Usiwe na miungu mingine ila Mungu mwenyewe.
Ila mimi. Mwalimu, kuna miungu mingine
Na mtumishi, tuko na miungu watu wako nayo.
moja,
Tuko na watu wako na nyoka, Tuna watu wamevuka ng'ombe wanono na kufunga kengele shingoni.
Watu wako na nyoka. Kuna watu wamevuka ng'ombe wanono mwalimu,
Wanono na kengele shingoni. Sasa kengele ikigonga anajisikia sasa ako sawasawa, anaabudu ng'ombe.
anaiabudu. Mwalimu, unajua tena kuna miungu mingine.
Tuna miungu mingine
Wewe umekuja kanisani, badala ya kusikiza neno uko kwa simu mwalimu.
ndio huko unachokora kidole unasema si wewe, si wewe, lakini ni wewe.
Lakini ni kamungu kadogo mwalimu, kamungu mwalimu.
Huyu ako ni kamiungu. Ndiyo mtumishi, ndiyo mtumishi, ila Mungu peke yake.
Lakini Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila nini mwalimu? Mwalimu soma.
Biblia inaendelea kwa kusema,
Inaendelea ikisema nini mwalimu?
nilikuwa nimefika mstari wa 8.
Lazima kuwepo na sheria mwalimu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Tena wewe usifanye nini mwalimu? Mwalimu, kuna sanamu.
Tuko na sanamu.
Uliona moja mwalimu wangu
Mimi niliona mtu amevaa msalaba shingoni anaiabudu.
anaiabudu, na hiyo Mungu amekataa.
Mungu amekataa.
Sasa amefanya nini mwalimu?
Yeye anaabudu miungu.
Ameenda tena kinyume na sheria, na akienda kinyume na sheria ametenda dhambi.
Ndiyo mtumishi, ametenda dhambi, huyo si wa Mungu.
Sasa huyo sio wa Mungu, na tunataka tutembee katika nuru mwalimu, ni kushika sheria za Mungu.
Ndiyo mtumishi, kushika zote.
Mwalimu soma.
Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Pumzi ya Mungu inaendelea ikisema usijifanyie sanamu ya kufanya nini mwalimu?
sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi.
Soma mwalimu tena. Ndio mwalimu. Tupa habari. Soma tena mwalimu.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu.
Sema. Kwa kuwa nini mwalimu? Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako nini mwalimu? Ni Mungu mwenye nini mwalimu? Ukiabudu miungu mingine Mungu hataki hiyo mwalimu.
Mungu atakasirika.
Utakuwa umeasi sheria yake mwalimu.
Ndiyo mtumishi, usiabudu miungu mingine ila Mungu peke yake.
Na sheria yake inasema usiabudiwe na miungu mingine. Mwalimu, endelea na maandiko.
Biblia inasema na wapatilisha wana uovu wa baba zao.
Tena pumzi ya Mungu inaendelea ikisema nini mwalimu?
Biblia inasema na wapatilisha wana uovu wa baba zao hata kisasi cha tatu na cha nne, hata kisasi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Sema. Hata nini mwalimu wangu? Tupa habari.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu, na kuzishika amri za Mungu.
Mwalimu endelea. Na kuzishika nini mwalimu? Mwalimu teremka na maandiko.
Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Tena wewe usifanye nini mwalimu? Tena usifanye nini mwalimu? Teremka mwalimu. Mwalimu soma.
Biblia inasema ishike siku ya Sabato uitakase.
Mwalimu sasa hiyo.
Ndiyo ya kwamba ishike siku ya Sabato uitakase, ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, alivyokuamuru ya kwamba ishike siku ya Sabato uitakase,
Ishike siku ya saba ufanye nini mwalimu wangu? Mwalimu maliza. Kama Bwana Mungu wako alivyofanya nini mwalimu wangu? Mwalimu rudia hiyo andiko. Ishike siku ya Sabato ufanye nini mwalimu?
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Tena uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru wewe.
Ndiyo mtumishi, siku sita fanya kazi,
Mwalimu maliza. Lakini siku sita wewe fanya nini mwalimu?
uweze kufanya kazi zako zote.
Ndio mwalimu nilianza nikisema tunajifunza neno, na neno ni Yesu Kristo, na ametupa sheria mwalimu, na hizo sheria lazima tuzifuate, na ukivunja moja mwalimu utakuwa umevunja zote.
Tunajifunza neno. Ndiyo mtumishi, ndiyo mtumishi, na ndio hii sheria tunaisoma. Ndiyo mtumishi,
Sasa tumefika kwa hii sheria mwalimu, inaendelea ikisema nini?
sheria inaendelea kwa kusema siku sita fanya kazi, ufanye kazi tena kazi zote, utende mambo yako yote, utende mambo yako yote, lakini
Lakini siku sita wewe fanya kazi wewe siku sita, kazi zote tena wewe. Lakini ufanye nini mwalimu? Utende mambo yako ya nini mwalimu?
yote, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba, siku ya saba, siku ya saba ni sabato ya Bwana, ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo mwalimu wewe. Lakini siku ya nini mwalimu? Lakini nini siku ya nini mwalimu wangu? Hawajasikia vizuri mwalimu. Lakini siku ya saba ni sabato ya nini mwalimu? Mwalimu tulia, usidanganywe ya kwamba kuna sabato nyingine.
Nimetulia. Ndio mtumishi, ya
Sabato ni nini mwalimu wangu? Ni siku hiyo ya nini mwalimu?
kwamba lakini siku ya saba ndiyo sabato ya Bwana Mungu wetu, sabato ya Bwana Mungu wetu.
Lakini siku ya saba wewe ndiyo sabato ya nani mwalimu? Mwalimu umemaliza?
Biblia inasema siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Soma mwalimu. Lakini siku hiyo wewe usifanye nini mwalimu wangu?
usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako
Usifanye kazi yoyote wewe. Ndiyo mwalimu. Wala nini mwalimu? Ndiyo mwalimu, soma. Ndiyo mwalimu. Ndiyo mwalimu. Mwalimu maliza. Safi.
Safi mwalimu.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vilevile kama wewe.
Maliza mwalimu. Mwalimu, kumbe hiyo siku ya Sabato lazima wewe usifanye kazi mwalimu.
Na mtumishi, siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wetu.
Ati hata mgeni ambaye kwa malango yako
Hata mgeni ambaye yuko katika malango yako, ya kwamba hata mjakazi wako, ili yeye pia apate nafasi ya kupumzika.
asifanye nini mwalimu wangu? Mwalimu asifanye nini? Lakini mwalimu, kuna watu wanasema sheria zilikuwa katika Agano la Kale mwalimu,
Na mtumishi, ndio wanasema zilikuwa katika Agano la Kale.
na katika Agano la Kale ziliandikwa kwa mawe mwalimu wangu.
Ndio mtumishi, ndio, ndio, ndio mtumishi, ndio katika mioyo yetu.
Lakini Agano Jipya Yesu alipokuja mwalimu, ziliandikwa wapi? Katika mioyo. Lakini mwalimu, lazima tuweze kuthibitisha Waebrania 8:8 mwalimu wangu,
Na mtumishi, ndio mtumishi, kitabu ni Waebrania 8:8.
kwa sababu mwalimu, mtu atakuja kuambie ati Sabato zilikuwa za Agano la Kale, lakini kumbe mwalimu zilikuwa zimeandikwa kwa mawe.
Ndio mtumishi, ndio, ndio, ndio ziliandikwa kwa mawe mawili katika Agano Jipya, akaziandika katika mioyo yetu.
Lakini Agano Jipya mwalimu wangu, Yesu ameandika katika moyo, katika mioyo yetu mwalimu wangu.
Ndio mtumishi, Biblia inasema
Ningependa unisomee hiyo Waebrania 8 mstari wake wa 8 hadi 10 mwalimu wangu.
maana
Mwalimu soma. Maana ufanya nini mwalimu wangu?
awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja,
Mwalimu tupa habari. Asema nini? Angalia nini mwalimu? Siku zinakuja mwalimu wangu, anasema Bwana.
asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli, ataitimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, na nyumba ya Yuda agano jipya.
Na yeye atafanya nini mwalimu wangu? Tupa habari. Na nyumba ya nini mwalimu wangu? Mwalimu soma.
Halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao, halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao, halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, hawakudumu katika agano la Mungu.
Halitakuwa kama nini mwalimu? Rudia mwalimu. Mwalimu rudia. Soma mwalimu. Tupa habari. Katika siku zile. Soma mwalimu. Ndiyo mwalimu. Kwa sababu gani hawakutumu katika nini mwalimu? Mwalimu soma.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Ndiyo mwalimu.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli,
Maana nini mwalimu? Sasa hii ndio agano Mungu atakaye agano na nini na nyumba ya Israeli?
ndilo atakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Mwalimu tupe agano. Ndio mwalimu. Anasema nini?
Nitawapa sheria zangu katika nia zao, tena atawapa sheria zake katika nia zao, atawapa sheria zake katika nia zao na katika mioyo yao, na katika mioyo yao katika mioyo yao
Tena nitawapa nini mwalimu? Tena atawapa nini mwalimu? Atawapa sheria zake katika mioyo zao mwalimu. Na katika nini mwalimu? Na katika nini mwalimu wangu? Soma mwalimu.
ataziandika.
Kumbe sheria zimeandikwa katika mioyo mwalimu.
Zimeandikwa katika mioyo yetu. Na mtumishi, ndio sheria ziko mpaka leo.
Sasa mtu asiseme sheria zilikuwa kitambo, ati katika kitabu Agano la Kale mwalimu.
Ndio mtumishi,
Kumbe pia Agano Jipya Yesu anasema zimeandikwa katika mioyo mwalimu.
ni sheria zipo
Tena atawapa sheria zake.
kabisa.
Ukivunja sheria umetenda dhambi mwalimu.
Ndio umetenda dhambi.
Na watu wamevunja hii sheria ya Sabato.
Tuna watu
Watu wamevunja sheria ya Sabato.
wamevunja hii sheria, na msema kweli, Biblia yuko hapo ambaye ni mzee wa zamani, atawapa ukweli.
Wanasema nini mwalimu? Msema kweli anasema nini
Msema kweli anasema ukweli.
mwalimu?
Na mtumishi,
Siku ya Sabato ipo ama haipo?
Biblia wacha itupe ukweli,
Lazima tujue hii siku ipo ama haipo
wacha Biblia ijipambanue.
mwalimu, ambaye ni kesho tena.
Ndio
Mathayo 24:20.
kitabu ni Mathayo 24 mstari wake ni wa 20.
Yesu anatuambia nini vile atakuja mwalimu?
Mathayo 24 mstari wake ni wa 20.
Ati hiyo siku watu watafanya nini mwalimu?
Biblia inasema,
Yesu akija Sabato itakuwa ama haitakuwa?
anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, wala siku ya Sabato, wala siku ya Sabato.
Mwalimu soma. Ombeni ili nini mwalimu wangu? Ila nini mwalimu? Wala nini mwalimu wangu? Wala siku ya nini mwalimu? Maliza.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa,
Kwa kuwa nini mwalimu? Kumbe Yesu atakapokuja amesema Kukimbia kwenu kusiwe kwamba siku ya nini mwalimu?
kutakuwa Kusiwe siku ya Sabato.
Kusiwe siku ya Sabato.
Ndio mtumishi.
Kumbe mwalimu, Sabato ipo na itakuwapo milele mwalimu.
Sabato ipo. Ndio mtumishi.
Siku ya Sabato ni ipi sasa mwalimu?
Siku ya Sabato, wacha Biblia itupe ukweli.
Ni Sunday ama Jumamosi mwalimu?
Ndio mtumishi.
Ama Saturday mwalimu wangu?
Ndio mtumishi.
Leo tutajua hiyo siku.
Leo ukweli utadhihirika.
Siku ya Sabato ni ipi mwalimu?
Siku ya Sabato, wacha Biblia itupe.
Kutoka 20 mstari wake wa 8.
Kitabu ni Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Mstari wake wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 8, Biblia inasema, ndio mtumishi, anasema hakuna Sabato.
Sabato ipo ama haipo? Maana mwalimu, utakutana na mtu anasema hakuna Sabato. Na Mungu ametuambia tushike sheria.
Tena wanasemanga ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi.
Ati ni ya Wayahudi mwalimu.
Wacha Biblia ituambie.
Biblia ituambie yenyewe mwalimu.
Ndio mtumishi.
Mwalimu soma.
Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase
Leo tutajua siku ya Sabato. Tena uikumbuke siku ya Sabato na ufanye nini mwalimu wangu?
na uitakase.
Mwalimu soma.
Siku sita fanya kazi, ufanye kazi, utende mambo yako yote, utende mambo yako yote.
Lakini siku sita wewe fanya kazi. Mwalimu soma. Na tena utende nini mwalimu? Wewe usibakisha hata kitu yoyote mwalimu.
Hakikisha umefanya kila kitu yote bila kubakisha.
Lazima utende mambo yako yote wewe, ili hiyo siku upumzike, hiyo siku ya Sabato.
Ndio mtumishi, ndio mtumishi.
Sasa tunataka tujue ni ipi mwalimu. Mwalimu soma.
Lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, ni Sabato ya Bwana, ni Sabato ya Bwana Mungu wako,
Lakini siku ya saba wewe. Lakini siku ya saba ni nini mwalimu wangu? Ni nini mwalimu wangu? Hiyo siku ya saba ni nini mwalimu wangu?
ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mwalimu, kumbe Sabato ipo.
Na mtumishi, na ya kwamba siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Mwalimu maliza. Na hiyo siku usifanye nini mwalimu?
usifanye kazi yoyote, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Usijaribu kufanya kazi wewe hiyo siku, wala mwana wako hiyo siku, wala nini mwalimu? Mwalimu maliza. Soma tena mwalimu. Wala mnyama wa kufuga. Tupa habari.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Kwa siku sita Bwana alifanya nini mwalimu wangu?
alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, kisha akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba.
Ndio. Ndio. Maliza mwalimu hiyo. Kisha akafanya nini mwalimu? Kisha akafanya nini mwalimu? Mwalimu.
Kwa hiyo na mtumishi, kazi zifanywe kwa siku sita, kwa siku sita tena kazi zote.
Mwalimu wangu, kazi ifanywe siku gani? Kazi isifanywe siku gani mwalimu? Mwalimu, Kutoka 31 mstari wake wa 5, wa 15.
Na mtumishi, Kutoka 31 mstari wake ni wa 5, Biblia
Mstari wake wa 15 mwalimu wangu.
inasema na kukata vito kwa kutiwa mahali.
Mwalimu, Kutoka 31 mstari wake wa 15.
Na mtumishi, mstari ni wa 15, kumradhi mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kazi itafanywa siku sita,
Pumzi ya Mungu inasema nini? Ndio. Lakini wewe kazi itafanywa nini mwalimu?
kazi itafanywa siku sita,
Lakini wewe kazi itafanywa siku ya gani mwalimu?
itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ya Sabato ni Sabato ya kustarehe kabisa, ni Sabato ya kustarehe kabisa, Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana, tena ni takatifu kwa Bwana, kwa Bwana.
Kazi ifanywe siku sita, lakini siku ya saba ambayo ni kesho mwalimu. Ni nini mwalimu wangu? Ni Sabato ya nini mwalimu? Ni Sabato ya kustarehe kabisa. Tena ni nini mwalimu? Tena ni takatifu kwa Bwana. Mwalimu,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
wewe mwenye utafanya kazi hiyo siku, kumbuka sheria inatuambia wewe mwenye utafanya hiyo kazi mwalimu siku ya Sabato,
ya kwamba hakika yake atauawa, atauawa, atauawa.
hakika yake atafanya nini? Hakika yake atafanya nini? Mwalimu, kupatikana andiko Sabato ni Jumapili.
Na mtumishi, ndio
Kupatikana andiko Sabato ni Alhamisi.
ni Alhamisi,
Mwalimu, siku ya kwanza ni ipi?
siku ya kwanza ya juma. Acha Biblia itupe.
Biblia ituambie.
Ndio
Luka 24:1 mwalimu,
kitabu ni Luka 24 mstari wake ni wa kwanza.
mstari wake wa kwanza, na tutasoma na Good News mwalimu.
Luka 24 mstari wake ni wa kwanza.
Tunataka tujue siku mwalimu, yafaa tujue siku ya kwanza.
Na mtumishi, ndio, naam, ndio mtumishi.
Tukishajua siku ya kwanza ndio tunajua siku ya saba. Mwalimu, Luka 24 mstari wake wa kwanza, pumzi ya Mungu inasema nini?
Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma, hata siku ya kwanza ya juma,
Na hata nini mwalimu wangu? Hata siku ya kwanza ya nini mwalimu?
siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Mwalimu, hata siku ya kwanza ya juma.
ilipoanza kupambazuka,
Mwalimu, tusome Good News pia.
ndio,
Mwalimu, Kuna huyu hapa mwenye ako na Good News Bible.
Good News Bible, wapi Mwalimu Griffins?
Apatie mwalimu tusome.
Nisaidie, Biblia iko pale katika hicho kitu, nataka tuthibitishe ukweli ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma tunataka tujue siku ya kwanza ya juma ni siku gani?
Mwalimu, lazima tujue siku ya kwanza ya juma. Biblia imetuambia kwamba ilikuwa siku ya kwanza ya juma mwalimu.
Mtumishi wa Mungu, mbivu na mbichi ni leo.
Tuthibitishe na maandiko. Tunamaliza leo mwalimu.
Kitabu ni Luka 24:1.
Wewe usidanganywe wewe.
Biblia
Usivunje sheria za Mungu. Mwalimu soma.
inasema very early on Sunday morning,
Very early on mwalimu wangu.
very early on Sunday morning, the women went to the tomb carrying the spices they had prepared.
On Sunday morning. Mwalimu maliza. Mwalimu tulia, tulia mwalimu wangu.
Nimetulia.
Soma hiyo ingine.
Hiyo nyingine anasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Hiyo ingine nasema nini? Mwalimu soma.
Tulia, 24 kumradhi, ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma, hata siku ya kwanza ya juma, hata siku ya kwanza ya juma, Good News inasema very early on Sunday morning, ambapo Sunday kwa Kiswahili ni Jumapili.
Mwalimu 24:1. Hata siku ya nini mwalimu? Hata siku ya nini mwalimu? Mwalimu soma Good News. Mwalimu, siku ya kwanza ni siku gani? Jumapili ni siku ya kwanza.
Jumapili ni siku ya kwanza, siku ya pili ni Jumatatu, siku ya tatu Jumanne, siku ya nne Jumatano, Alhamisi siku ya tano, Ijumaa siku ya sita, siku ya saba Jumamosi.
Siku ya pili ni gani mwalimu? Siku ya tatu ni gani mwalimu? Siku ya nne ni gani mwalimu? Siku ya tano ni gani mwalimu? Siku ya sita ni gani mwalimu? Siku ya saba ni gani mwalimu wangu? Usidanganywe wewe.
Biblia inasema ukweli.
Usivunje sheria wewe.
Wacha tutii sheria ya kwamba Sunday ndiyo Jumapili.
Usivunje sheria wewe. Mwalimu, sasa tumalize.
Wacha tuendelee. Biblia inasema ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Maliza. Hata siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday. Hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni Sunday mwalimu.
ya kwamba ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato walioweka tayari.
Mwalimu maliza. Kufanya nini? Mwalimu, sasa tumejua siku ya kwanza ni nini?
Ndio siku ya kwanza ya juma ni Jumapili,
Wewe vunja amri mwalimu, ni moto.
ndio ambayo inaitwa Sunday.
Wewe ukivunja amri za Mungu, amesema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, wewe utaenda motoni.
Ndio, ndio, ndio mtumishi direct na mtumishi.
Jikoni direct. Mwalimu wangu, Yohana wa kwanza 3:4.
Yohana wa kwanza 3:4, kitabu ni Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4.
3:4 mwalimu, tukimaliza tumalize. 3:4.
Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Mwalimu soma. Lakini wewe ambaye unatenda dhambi, unafanya uasi. Kwa kuwa nini mwalimu? Mwalimu, kumbe hiyo sheria ukivunja utakuwa umetenda dhambi.
Ndio umetenda dhambi, dhambi ni uasi.
Na dhambi ni nini mwalimu? Dhambi ni uasi. Mwalimu, sirudie andiko.
Biblia inasema ya kwamba kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Biblia inasema nini mwalimu ambaye ni pumzi ya Mungu? Mwalimu rudia. Lakini kila atendaye dhambi amefanya uasi huyo. Kwa kuwa nini mwalimu wangu? Dhambi ni wewe tenda dhambi ukikosa kutii amri za Mungu ambayo ni sheria zake, jikoni.
Ndio utaenda jikoni direct kwa ofena.
Jikoni direct. Mwalimu wangu, Warumi 6:23.
Na mtumishi, kitabu ni Warumi 6 mstari wake ni wa 23. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Apatikane mtu atupee andiko mwalimu. Mshahara wa nini mwalimu wangu? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
Ndio mwalimu. Lakini karama ya Mungu ni nini? Wewe acha sheria za Mungu utende dhambi, na karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Lakini mwalimu, mshahara wa dhambi ni nini?
Na mtumishi, mshahara wa dhambi ni mauti.
Na kama unaamini mambo ya Mungu mwalimu, kama unaamini haya mambo ya Mungu, Marko 16:16.
Naam, ndiyo mtumishi. Mariko 16:16, Mariko 16:16, Biblia inasema
Tupa habari mwalimu. Na kama unaamini sheria za Mungu, kama unaamini sheria za Mungu mwalimu, ukitenda dhambi jikoni.
naam, na mtumishi, ndio jikoni
Wewe ukianza sheria za Mungu, mshahara wa dhambi ni mauti.
ni mauti.
Mwalimu wangu, sasa kama umeamini mambo ya Mungu na sheria zake, tusomee Marko 16:16.
Na mtumishi, ndio mtumishi, Biblia inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Lakini pumzi ya Mungu inasema, lakini wewe ambaye utaamini maandiko haya na sheria za Mungu na kufanya nini mwalimu?
na kubatizwa, na kubatizwa, na kubatizwa ataokoka,
Lakini ukiamini na kufanya nini mwalimu? Mwalimu soma. Wewe ambaye utaamini na kubatizwa utaokoka.
utaokoka.
Mwalimu ambaye hataamini soma.
Asiyeamini atahukumiwa,
Lakini wewe ambaye hautaamini, lakini wewe ambaye hautaamini utahukumiwa.
utahukumiwa. Ndio mtumishi,
Afadhali uamini sheria za Mungu Na uokolewe.
na usihukumiwe. Ndio mtumishi.
Na ukiamini ubatizwe, ndio utaokolewa.
Ndio. Ndio mtumishi.
Lakini usipoamini jikoni, lazima utachomwa moto.
Jikoni, Ndio mtumishi.
Mwalimu, lazima tuseme ukweli.
Wacha ukweli useme.
Matendo ya Mitume 22:16 mwalimu, ukimaliza.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 22:16.
22:16, kitabu ni Matendo ya Mitume, Biblia inasema Basi sasa, basi sasa, Nimetulia mtumishi.
Mwalimu, tunataka tujue. Ukiamini mwalimu, mwalimu tulia. Ukiamini hii maandiko na ukiamini sheria za Mungu, lazima ubatizwe.
Ndio. Ndio mtumishi, Lazima ubatizwe.
Na usipoamini mwalimu, utahukumiwa wewe, Maana utakuwa umekataa sheria za Mungu.
Ndio mtumishi, utahukumiwa. Na hiyo ubatizo mtumishi, tena ni wa maji mengi, Si wa kunyunyizwa kwenye kichwa.
Ndio mwalimu wangu. Tena ubatizo ni wa maji mengi. Mwalimu, maliza, si wa kunyunyizwa.
Na mtumishi,
Kwa nini mwalimu wangu?
Si wa kunyunyiza maji. Biblia inasema
Wewe usidanganywe na ubatizo mwingine.
Basi sasa
Biblia inataka ubatizo wa maji mengi.
Unataka ubatizo wa maji mengi mtumishi.
Wewe usije na mtindo wako
Wengine nasikia wanakunywa supu ya kuku korokoro moja, Wewe umebatizwa.
ati umebatizwa. Wengine wanatolewa jino mwalimu,
Wengine wanaruka moto, ati hiyo ni ubatizo.
ati umebatizwa. Hiyo ni uongo jikoni.
Hiyo ni ukora,
Ukiamini hiyo utaenda motoni.
Utaenda motoni.
Lazima tuamini sheria za Mungu.
Mpaka tukubaliane na sheria za Mungu.
Na Yesu anatuambia yeye ni njia, na Kama unataka Yesu uamini, ukiamini unabatizwa, utaokolewa, na usipoamini utahukumiwa.
Ukweli na uzima. Ndio mtumishi, utaokolewa, Utahukumiwa.
Mwalimu, soma hiyo kitabu Matendo ya Mitume 22:16.
Biblia inasema kitabu ni Matendo ya Mitume 22:16. Biblia inasema basi sasa unakawia nini?
Tupa habari mwalimu wangu. Basi sasa wewe unakawia nini wewe?
Simama, ubatizwe, Ubatizwe,
Simama wewe. Na tena ufanye nini mwalimu? Kama unaamini unakawia nini wewe?
Ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, Ukaoshe dhambi zako.
Ubatizwe nini? Tena ukaoshe nini mwalimu wangu? Ukaoshe dhambi. Kumbe mwalimu, kuosha dhambi ni kubatizwa.
Naam, ndio mtumishi, wewe ni mchafu.
Usipobatizwa wewe ni mchafu.
Ninamalizia ikisema ukiliitia jina lake, Ukiliitia jina la Mwenyezi Mungu,
Mwalimu, maliza. Na ukifanya nini mwalimu? Ukiliitia jina la nani mwalimu wangu?
Jina la Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, tumalize na Petero wa pili 3:19. 3:9.
Kitabu ni Petero wa pili 3:9, Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
3:9 mwalimu wangu. Ndio mwalimu. Lakini Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo hakawii kufanya nini mwalimu wangu?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Lakini Bwana ambaye ni Yesu Kristo hakawii kufanya nini mwalimu wangu?
Hakawii kutimiza ahadi yake
Lakini Mungu hakawii kutimiza ahadi yake
kama wengine wanavyokudhani kukawia.
kama wewe unafikiria mwalimu.
Ndio, bali uvumilia kwenu,
Mwalimu, maliza. Mungu anavumilia, kuvumilia kwenu kunafanya nini mwalimu wangu?
maana hapendi mtu yeyote apotee, hapendi yeyote apotee.
Maana nini mwalimu wangu? Wewe kuja ubatizwe na utaokolewa.
Ndio mtumishi,
Maana mbingu haipendi hata mtu yoyote apotee.
haipendi hata mmoja apotee.
Mwalimu, rudia andiko.
Biblia inasema
Mungu ni upendo anakutafuta wewe, lakini Bwana hakawii kuitimiza nini mwalimu wangu?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia,
Mwalimu, soma. Kama wengine wanavyodhani kukawia mwalimu, bali kuvumilia kwenu kunafanya nini mwalimu?
bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, hapendi mtu yeyote apotee, hapendi mtu yeyote apotee.
Maana hafanyi nini mwalimu? Maana hafanyi nini mwalimu wangu? Wapendwa, Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Kumbe mwalimu, ukipotea ni kwa shauri yako mwenyewe.
Ni kwa shauri yako mwenyewe.